Boost, capital boost. Kwa hivyo mimi ni kutembelea kila aina ya kijana. Kuna wale ambao pia talent unawalisha, wale ambao wanacheza mpira, wale ambao wanafanya arts na kadhalika. Tunahitaji kitu inaitwa Constituency Cultural Day. Hawa vijana ambao wako na talent tofauti tofauti waonekane pia, wainuliwe. Kwa mfano kijana akitengeneza kiti, ndugu yangu, kama gate, ukienda kununua gate utaambiwa ni 200,000. Kijana ametengeneza gate yake mzuri, alafu anakuuzia 200,000, pesa mzuri. Huyu kijana ukimtafutia mtaji capital na umtafutie materials, ama uende kwake mweleze, ndugu yangu, ni vipi, wapi tunaweza kusaidia ili uboreshe biashara zako, atakueleza. Kwa hivyo mimi nitatembelea vijana na vijana nataka wanisikize. Haina haja mtu akija kwako akupe political handouts. Kija nakwambia mimi panga laini, nitakupa 200, alafu umpe tena miaka mingine 5. 200 akipanda gari aende kwake, 200 ishaisha, haijakusaidia. Lakini kuna haja ya kwamba ukipata kiongozi ambaye anaweza kusaidia baada ya miaka 5, baada ya 200, baada ya kura, itakuwa bora zaidi. Utasomesha watoto wako bila taabu, wewe mwenyewe utajikimu mahitaji yako bila taabu, na familia yako utaiendeleza bila taabu. Kwa hivyo my promise to all the youth is that I will walk to your places. I will talk to you, and where possible, we will inject funds from the CDF to ensure that your business grows. And the only way we can do that is to elect somebody who thinks like us. Yule mtu ambaye analia kama wewe, yule mtu ambaye anatembea kwa miguu kama wewe, yule mtu ambaye kupata ugali kwa siku ni balaa, atakusaidia kuliko yule ambaye atakuletea 200 kwenye laini.
Mheshimiwa Chemunje, wengi wanahisi kwamba kuchaguliwa kwa mbunge inafaa ukuwe na hela, kwa maana ukiangalia eneo hili ni eneo kubwa.
Naam. Kweli.
Utawezewaje kufanya kampeni zako bila ya kuwa na kile kipato ambacho wengi huwa wanaona? Kwa sababu ukiangalia wale wapinzani wako ni wale watu ambao ukiwaangalia ni watu ambao wako na kile kitu ambacho huwa wanasema wako na kitu ambacho wanakula. Ukiangalia mpinzani wako mkuu ni yule mbunge ambaye ndio amechaguliwa mara tatu mtawalia, atakuwa anawania kwa mara ya nne. Ukiangalia mpinzani mwingine pale Bwana Echesa ni mtu ambaye ni rafiki ya rais. Utawezewaje kuzunguka eneo bunge hili lote bila ya kuwa na mtaji wa kifedha?
Asante sana ndugu yangu. Mwanzo kabla sijajibu swali lako, kuna constituency juzi inaitwa Ol Kalou. Tumeona pale serikali imetumia pesa, wamemwaga pesa pale mabilioni, lakini mwisho wa siku bilioni zimetoa kura 5,000. Na vile vile kuna kijana ambaye anaitwa Peter Salasya, yeye naye alipokuwa anafanya kampeni zake alikuwa tuseme kama mimi tu. Kwa hivyo kujibu swali lako ndugu yangu, wakati mwingine pesa husaidia, kwa sababu kuja hapa kwenye studio yako hapa lazima nitafute mtu wa pikipiki anilete hapa, na hiyo ni pesa. Lakini iwapo una pesa na hauna roho ya kusaidia mwananchi, basi hausaidii. Umeniuliza nitatembea vipi ama nitaweza kumudu vipi pressure kutoka kwa Mheshimiwa Naicca na Mheshimiwa Rashid. Mimi ndugu yangu, ninatafuta favor ya mwananchi. Mwananchi atanisukuma. Juzi nikiwa kwenye matanga, nilienda kulia tu kwa sababu yule alikuwa rafiki yangu. Kufika pale nikapatana na mama wawili, nikawaambia mimi natafuta ubunge na naona watu wanaenda pale kusimama na kujitangaza. Nikienda pale sina kitu, mtanisikiza? Mama mmoja akatoa 100 akanipa, mwingine akamwongezea 50, ikakuja 150. Kufika pale nikapata mtaji wa kwenda kuongelea pale 150. Nikachukua 100 nikalia na mwenye matanga, na nikachukua 50 nikashukuru yule ambaye ni padri amekuja kufanya nini? Kuendeleza ibada ya mwenye matanga. Kwa hivyo ndugu yangu, pesa ndiyo tunahitaji, lakini cha maana zaidi ni nini unahitaji kufanyia wananchi. Hata kama ni kwa miguu, mimi nitafika Msanda nieleze wananchi kwamba tunataka tubadilishe eneo letu.
Hata kama ni kwa miguu, mimi nitafika Shibale, nitafika Bungasi kule Bungema na kila mahali. Nia si kwamba nataka kununua mwananchi. Nia ni kuhakikisha kwamba mwananchi anasaidika baada ya kura. Nikija hapa ndugu yangu na gari, nimechukua gari ya loan. Sasa umeniona kwenye gari, nikashuka pale nikasema haya wananchi, ni mimi hapa, pangeni laini, nikawapea 200 200. Kisha unipe kazi na nianze kulipa lile gari na niregeshe zile pesa ambazo nilikuwa natumia kutafuta kura. Nitakuwa nimekusaidia kweli? Sitakuwa nimekusaidia. Kwa hivyo mimi nina Mungu na nina wananchi, hizo ndio pesa zangu, na nitatembea kila kona ya constituency ya Mumias West kuhakikisha kwamba our ideals and our policies are sold to the people, and I'm not after buying my people. No.
Naona kuna baadhi ya watazamaji wanauliza kwenye mitandao yetu ya kijamii, je, mheshimiwa atawania kupitia chama kipi? Ashatangaza msimamo wake ama bado anachapachapa? Ukiangalia tuko na muda wa mwaka takriban mwaka mmoja kuelekea katika uchaguzi mkuu. Baadhi ya watazamaji wetu wanauliza.
Shukran sana ndugu yangu. Mimi bila kusitasita, bila kuogopa na bila kuonyesha uoga wowote, mimi ni mtu wa one term. Na mimi chama changu ni kile chama cha mwananchi, na chama cha mwananchi ni kile chama ambacho mwananchi amekuambia sisi tunataka uende huu mrengo. Kwa hivyo mrengo wetu ama our political party will be determined by the people. And right now mimi ni mtu wa Sifuna na watu wangu wote pia ni watu wa Sifuna, na iwapo Sifuna atatuambia tufate huu mrengo, basi wananchi watakuwa wamesema tufate huo mrengo, na mimi nitaenda huo mrengo.
Kwa hivyo umesema wewe ni team Sifuna.
Mimi ni bila kusitasita na bila kuogopa, mimi ni team Sifuna.
Umesema wewe ni mtu wa one term na unawania ubunge. Ukiangalia hapa Kakamega siasa zimechacha. Ukiangalia kuna one term ya gavana na tuko na ile one term ya rais. Kwa hivyo sijui hii ni one term gani, ya rais ama ya gavana ama ni wote kwa ujumla?
Now, mwanzo kabisa yule mtu ambaye one term yangu ililenga kabisa ni President Ruto. Because now we cannot work with the president. The other day alisema sisi Waluhya kazi yetu ni kudance isukuti tu na hatushiki kura. I want to tell the president now that we are going to elections, God willing, next year. We will show you that after winning, we know how to dance that isukuti. Number two, we've had leaders in this region, viongozi wetu ambao kwa sasa mimi nitawalaumu kupotosha na kutuelekeza kwa njia ambayo si sahihi. The Prime Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi, our Speaker, the National Assembly Speaker, Moses Wetangula, and Mzee, our elder, my grandfather, Mzee Atwoli. These three leaders are the biggest problem we are having in Western Kenya. We cannot be grooming our own son, our own from Western region to become the president, a son who will lead us to obtain the presidency. Alafu wao wanakuja nyuma yetu wanaanza kutuvuta nyuma, hawataki tusonge mbele. Now they are saying, president tunaitaka 2032. How sure are they that watakuwa hai 2032? Sisi tunawaambia sahi that President Ruto is one term from Western region. Wasimdanganye, President Ruto is one term and all of us are grooming our son Edwin Watenya Sifuna. We are all behind him. We are all pushing him and solidly behind him to ensure that he becomes the sixth president of the Republic of Kenya. So umeniuliza one term, hiyo one term ni ya President Ruto.
Kwa hivyo
Hapa kwa ugavana, mimi nitaachia wananchi. Wananchi wengi wanaona rais hajawaelekeza vilivyo. Hapa kwa ugavana Barasa, kulingana na mimi, ungenipa ballot sahi nipige kura ya ugavana, mimi singempa gavana Barasa kura. Lakini hapo mimi nitaachia wananchi wachague yule gavana wao ambao wanataka.
Asante sana Mheshimiwa Chemunje. Umesema wewe umetangaza tayari msimamo wako, wewe ni mfuasi wa Linda Mwananchi. Ukiangalia kuna makundi mawili hapa nchini Kenya ambayo yanaimba wimbo wa One Term.
Naam.
Kuna ile kundi la Linda Mwananchi ambalo linaongozwa na Seneta Sifuna na kuna lile timu ya United Opposition ambayo inaongozwa na Bwana Rigathi Gachagua na kina Kalonzo Musyoka. Je, wewe kama mwaniaji wa ubunge kupitia timu hii ya Linda Mwananchi una maoni yepi kulingana na timu hizi mbili? Je, ziungane ama kila timu ikimbie mbio zake?
Ndugu yangu, unajua kuna kitu tulisoma kwenye historia. Kuna kiongozi wa Waluhya alikuwa anaitwa Elijah Masinde. Yeye alikuwa anatabiria mambo. Kwa hivyo alitabiri kwamba uongozi wetu wa mtu Mluhya ama kijana wa Kiluhya utatoka kwenye maji, na vilevile akaongeza kwamba that we will scatter, tutagawanyika, tutagawanyika, lakini mwisho wa siku tutakuja kwenye kikapu kimoja. Kwa hivyo kujibu swali lako na kuunganisha na mambo haya ambayo nasema, Edwin Watenya Sifuna amefanya kazi sana na Raila Odinga, na kulingana na Elijah Masinde aliposema uongozi utatoka kwenye maji, alimaanisha kule kwenye lake, kule ambapo Raila Odinga alikuwa anatoka. Kwa hivyo sisi tunaona ndugu yetu Edwin Watenya Sifuna amefanya kazi na Raila Odinga, akapata baraka za Raila Odinga. Kwa hivyo amerejea, amekuja kwetu kutafuta sasa uungwaji mkono wa Waluhya. Sisi mwenyewe tuje pamoja na tumuinue. Sasa hii mirengo ambayo unaona watu wako huku na huku na huku, mwisho wa siku wale ambao wako na akili timamu, wale ambao wanahitaji wanataka Mluhya awe mwenye kutambulika, yule ambaye anahitaji Western Region pia iwe kwenye negotiating table, atakuja nyuma ya Edwin Sifuna yahakikisha kwamba that we are all solidly behind our son Edwin, and he will guide us, he will lead us to the negotiating table to ensure that the presidency is to our people. Tusipopata the president, we don't want anything else. We just want to be at the highest table and our son to be the president of the Republic of Kenya. So all these other disintegrations, these groups you are seeing, they will all come together and ensure that our son obtains the presidency. Wale ambao wako na roho chafu ndio utaona wakienda kando kando. Naam.
Naona kuna kwa sababu ya muda hatutazidi sana, lakini kuna swali moja ambalo mtazamaji mmoja anauliza, anasema ukiangalia eneo bunge hili la Mumias Magharibi kuna baadhi ya sehemu ambazo bado hazina stima, na ukiangalia ulimwengu wa sasa jinsi ambavyo wasomi wao wanasema tuko katika digital world. Unaangalia kuna baadhi ya vitongoji ambavyo bado havina stima kufikia hivi sasa. Iwapo wewe utapewa nafasi hiyo ya kuchaguliwa kama mbunge, utashughulikia vipi tatizo hilo la stima?
Ndugu yangu, my clarion call wakati natafuta huu ubunge huwa nasema khulera bulafu. That's a Luhya word kumaanisha tulete mwanga. And what you're asking is about bringing light also, kuleta mwanga kwenye vijiji vyetu. What we are lacking is a proactive member of parliament, yule ambaye atafika kule, tembea kwenye ofisi za energy, wasilisha maoni na malalamishi ya watu wako. CDF ndugu yangu haiwezi leta stima peke yake. Kwa hivyo ni lazima utafute urafiki, lazima utembee kwenye hizi ministries. Ndio kazi yako, uwakilishe mwananchi kule ulikotoka na uhakikishe ya kwamba kila mwananchi anapata stima. Sasa mimi, that will be my priority. Apart from education and health, we need our people to be connected to the grid. Ndugu yangu, ukienda kwenye soko, soko ambalo lina stima, kijana atapata kazi pale, utapata yule ameweka kinyozi ananyoa pale mtu wake. Kuna mashine ya kupika chips, utapata mtu ametengeneza pale anapika chips zake. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza toka ukiwa na electric power connected to your people. And also it's also an avenue ya kuhakikisha kwamba hizi other social amenities pia zina grow, like hospitals will now grow, schools will now be also growing.
So the main thing that we are going to do is to ensure that our people are connected to the grid. And that one will not just come from the CDF. CDF cannot fund that. We will look for friends, we'll go to the World Bank, we'll go to the ministry and ensure that we source for funds to ensure our people are connected to the grid.
Kwa dakika moja, naomba uwaambie wakazi wa Mumias West kitu tukimalizia mahojiano.
Ndugu zangu wa Mumias West, nese Chemunje, na buli lwosi malanga embola, walalenga omubiri kwanje kuno tawe. Amache kabulanga marango, lakini kaswalanga liloba. So I am out here not just to benefit myself or to look for fame. I am looking for this post because I want to change my constituency. My main focus will be on education. And I'm saying this because parents are really struggling with education. We need to ensure that kids are in schools and parents are paying 1,000 per term, because the constitution says that every child is entitled to affordable and accessible education. So I will ensure that your child is in school. I will ensure that your child eats in school. I will ensure that the environment where your child is is conducive and appealing. Magorofa tutajenga, pavements tutajenga. And then I will also ensure that our youth have a good environment to do their businesses. I will light our market centers. I will light our roads so that they can do their work without any problems. I will also ensure that the social groups, they have their own money, they can run their own businesses, and they receive grants. Therefore, with God's grace and your love, my people, I am asking you to vote for me, not just for one man, but you'll be voting for your kids, you'll be voting for your parents, you'll be voting for your constituency. Thank you.
Asante sana mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa ni Mheshimiwa Kevin Sadi Chemunje ambaye anatafuta kiti cha ubunge katika eneo bunge hili la Mumias Magharibi. Asante sana mgeni wetu kwa wakati wako.
Asante ndugu yangu.
Tutakuwa wenye kuita tena hapa studio.
Asante, asante sana.
Kumbuka siku zote mpenzi mtazamaji, mimi najulikana kama Alpha Weta. Tutakutana wakati